And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Baby Zuchu.
Wanawake mpo? Emsemeni wow. Wanaume kazi iende. Wanaume mbona mnakuwa kama wanawake? Wanaume kazi iende. Emsemeni woyo. Juzi nimealikwa kwenye sherehe ya Superwoman Mlimani City. Sami kwa akili zangu ndogo nikajua anaenda wanawake tu basi. Kwa akili zangu ndogo. Kipindi tunatoka nyumbani na baba, nikajiongeza, nikaamua nibebe begi. Hivi mnajua ndani ya begi kulikuwa kuna nini? Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu Superwoman ni siku ya wanawake. Nilikuwa najua kwa sababu baba ni mwanaume asingeruhusiwa. Kwa mimi kwenye begi nilikuwa nimebeba gauni la mama, ili wanaume wasiporuhusiwa nimpe baba gauni avae ili apate nafasi ya kuingia ndani. Ila mimi kitu kilichokuwa kinaniumiza sana ni kitu kimoja tu. Ile gauni mama mwenyewe akivaa inamfikia huyu. Sasa nikija kubargain ule mwili wa baba akivaa hii gauni. Hem, tuachane na hii mada. Nakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alituruhusu kwenye sherehe za Superwoman tufurahi na ikawezekana turukeruke kama Superman. Na mimi nikajiandaa kwa ajili ya kufurahi na kurukaruka. Sasa cha kushangaza, mgeni rasmi alikuwa ni spika wa bunge Mheshimiwa Tulia. Walinichanganya sana. Nikawaza nirukeruke kama rais alivyosema au nikutulia kama mgeni rasmi. Muda ilibidi nirukeruke, nikarukaruka. Mheshimiwa Tulia alivyoniangalia nikabidi nitulie. Mheshimiwa Tulia alivyoangalia pembeni na mimi nikabidi nirukeruke. Mheshimiwa Tulia alivyoniangalia nikabidi nitulie. Neno la rais na jina la spika wa bunge walinichanganya sana ile siku. Unajua sisi watoto ni malaika wa Mungu. Yaani mimi kuna wazazi nashangaga sana. Utakuta wale anampiga mtoto alafu baadaye ikifika jioni anasali. Mungu, tunaomba vitu vyetu vikamilike. Yaani unamuomba Mungu wakati umempigia malaika wake.
Ni wewe sasa ndio Mungu, malaika wako amepigwa. Na yule mtu aliyowapiga malaika wako tena anakuja anakuomba vitu vyao vifanikiwe. Hivi ungemkubalia? Thank you, bye bye.
Makofi kwa JK!
Mmejaa. My Lord. I wonder. Hello. Mimi hapa sema na ukweli, siwashauri tena mnunue nguo online. Hizi nguo zilikuwa nzuri tu. Kipindi naziona mtandaoni, unajua kuna zile wanavalishaga mamodo wa Kikorea. Nimeona jamaa limevaa, limependeza mwili nini. Nikaona acha ninunue. Oya, hizi nguo sio siri, zimenivaa. Na ukishakosea online hauna pa kupeleka malalamiko. Ya, mambo vipi lakini? Mmependeza. Makofi. Ya, mwanamke ukiwa unamtongoza akishajua wewe ni Msukuma, unapata kazi mbili. Kumtongoza na kumuonyesha wewe ni Msukuma tofauti. Tofauti na Wasukuma nao wajua. Na Usukuma una sifa moja bro. Kadri unavyozidi kuonyesha utofauti ndio unazidi kuzama kwenye Usukuma wenyewe sasa. Unajua unaweza ukawa vizuri. Alafu sikia nikwambie, Kisukuma hakihitajiki si uchanganye lugha. Yaani kadri unavyobadilisha lugha ndio unavyoharibu. Unajua Kisukuma unaweza ukaongea Kihindi lakini kikasikika tu. Kile Kisukuma kuchikuchi hotahe. Ya, unajua unaweza ukaingia vizuri na swaga zako uongee. Unajua Msukuma akiwa anatembea kama mimi hivi, mimi nisingewaambia Msukuma, mngejua mimi ni Msukuma. Ya, umeingia na kodi zako nini unarusha rusha hivi. Ya, dada mambo vipi? Poa. Unaitwa nani? Naitwa Mwajuma. Hapo ndo naanza kuharibu. Sasa dada Mwaju. Wasukuma tuna sifa moja. Msukuma akizaliwa akiwa mtoto mdogo, anazaliwaga na jina lake afu anapewa nickname. Kwa mfano unaitwa Margaret, wanakuita Mage, unaitwa Glory, wanakuita Gulo. Unaitwa Frank, wanakuita Fure. Sasa unaingia na swaga zako pale, samani dada Mwaju, mimi mwenyewe naitwa Fure. Sasa kadri unavyozidi kuongeza zile swaga za watu wa da, unajua dada, mimi sema na ukweli kwako nimezima data. Ndio unavyozidi kuharibu. Ya, na Kisukuma hata useme uswitch kwenye Kiingereza, mtu anasikia tu kile ni Kisukuma. Unajua unasema labda acha niongee Kiingereza, neno tamu tu ambalo hata ukisikia sorry sister, may I have your number? Umesikia hata imesound vizuri. Yeah, lakini ukimpa Msukuma unasema kile sio Kiingereza ni Kisukuma. Sorry dada. Sorry, jamani nimeshakuwa Msukuma tena. Sorry sister, may I have your number? Hiyo namba. Yeah. Acha niachane na Wasukuma sababu Wasukuma wanawahi kucatch feelings, wanaweza wakawemo humu wengi. So umaskini una sifa moja. Kwanza umaskini, zile kauli kwamba anautisha umaskini. I say bro, umaskini huwa hautishiwi. Umaskini umekutana na watu wengi waliojaa, wenye nguvu kuliko wewe. Mataifa na mataifa yanakaa kwa ajili ya umaskini. Na umaskini ulivyokuwa, una tatizo, una shida moja. Umaskini upo kukukosesha raha. Unajua umepata labda kaela kako ukasema ngoja nikanunue ka screen. Unanunua screen, unaweka ukutani, unawasha switch, extension inaungua. Sasa basi ngoja nikanunue extension. Unaenda unanunua extension, unawasha switch yako vizuri, unit zinaisha. Ngoja nikanunue unit. Unanunua unit, TANESCO wanachukua umeme. Unakosa raha. Ya, na umaskini unakuaga kwamba hakuna nguo ambayo inakufiti ukishakuwa maskini. Hata iwaje yani, hamnaga size ya maskini. Sasa ukaenda zako dukani ukaona code kali ukasema hii size yangu kabisa. Ukiangalia mdoli kama nilivyoangalia mimi online. Ukaona huu ni size yangu kabisa. Unarudi ghetto unaujaribisha, kitu kinapwaya. Unapeleka kwa fundi, unapunguza, unakata na nyama ya ndani inabana zaidi. Na acha niwaambie kitu kimoja, umaskini hauhitaji hela kwa ajili ya kukubrandi.
Umaskini wenyewe tu unaweza kujibrand hata ujifichaje. Hivi ushakutana na ile situation, afu huu ndio umaskini uliokithiri. Ushakukaa na hela mpaka ukaanza kuijua yani. Kwamba hata mtu akikuibia ukiangalia, ya hii hela yangu hii. Mimi siku moja nimekaa kwenye daladala, niko na 400. Nikasema hapa nikiibiwa nimeisha. 200 zangu nilikuwa nimezikalili. Moja ilikuwa haina vile vidude vile, afu nyingine imeishaisha sana huko kwa nyuma kwenye mwenge. Nimekaa kwenye daladala, konda nachangisha hela, nikajikuta nina 200. Nikageuka nyuma, nilitamani kumwambia konda, naomba kila abiria aonyeshe 200 yake. Mimi 200 yangu naijua. Na maskini hata uende ugenini, umaskini huwa haukuachi bro. Unajua hamna kitu kibaya kama kwenda ugenini na nauli hiyo hiyo, yani una jero ya kurudia. Unakaa zako kwenye makochi wanaonyesha movie, hujali, yani unajitanua tanua tu ile. Inafika muda wa kuondoka uoni hela. Anza kupiga ushakaa ugenini unapiga zile za hivi. Watu wanaangalia movie wanafanya. Hapo umaskini ulivyokuwa kipumbavu, ukipata hela yako unajua hapa ili chimbo wanaweza wakawa wageni wengine walishaangushaga mahela huku. Yeah, that was all.
Makofi kwa Dommy.
Mambo ni aje? Mko poa? Wanaume mpo? Wanaume hamna kitu tunashindwa. Mwanaume likija swala la kutongoza hamna kitu tunashindwa. Na wanaume kama una karatasi na peni andika. Ukiwa katika process za kuapproach, usijichanganye kutaja jina mapema, sababu inaweza ikakukosesha ulaji. Yaani angalia jina lako unalotaja liendane na yeye unayemtajia jina lako. Sio una shoboka shoboka mwanzoni tu. Tulia kwanza, tuliza akili. Swala la approaching linahitaji mindset, communication skills. Kuna pisi moja nikawa nimepanda nayo kwenye daladala kutokea Makumbusho kwenda Gongo la Mboto. Imagine hiyo distance hapa katikati hapa, namsomesha mtoto, nilimsomesha mtoto, nilimsomesha. Na mimi nikiwa na approach waga sitajagi jina langu halisi. Nikamwambia mtoto, mimi naitwa Joshua. Nikachagua jina lenye swags. Mtoto nimemsomesha, mtoto nimemsomesha akaelewa. Mtoto ameelewa sasa akaanza kuniwekea vikwazo kama vya Urusi. Kwamba Dominic sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa nimekaa chini nimeangalia, nimeona mimi na wewe dini zetu hatuwezi tukaendana. Mimi naitwa Nasra, wewe unaitwa Joshua. Hapana, kwa kweli dini zetu. Nikamwambia dada, mimi si tu Joshua. Haya ni matamshi tu dadangu, umekosea. Mimi naitwa Joshua Mahmud. Joshua bin Mahmud bin Abbas. Babu yangu anaitwa Abbas. Hamna kitu tunashindwa. Yaani mimi nikose ulaji tu kisa jina. How come? Na tarehe 18 Ijumaa hii, tarehe 18 kutakuwa una show Mlimani City. Nadhani wote posta mmeiona na tiketi zinamiminika kama maji. Sema kama maji. Tiketi zinamiminika kama maji. Na posta nadhani mmeiona. Kwenye posta sijui nipo, kwenye posta sipo. Lakini na mimi nitakuwepo. Kwa sababu kwenye posta kuna nani, Madevu, Joe Master au ambao watoto watakuwepo. Ukimwona mtu hayupo kwenye posta ujue yeye ni kibao. Atakuwepo Madevu nani nani na wengine kibao. Sema mimi ni kibao. Kibaoje hivyo? Hivyoje? Ladies, mimi msichana akija kuniomba namba ya mwanaume mwenzangu, mimi ni mwanaume na nimekaza. Alafu wewe msichana unakuja kuniomba namba za mwanaume mwenzangu, siwezi nikakukataza zile namba, ila nitakuwekea vikwazo kama vya Urusi. Yaani nitakutengenezea mazingira ukate tamaa kutafuta ile namba. Unataka namba za nani?
Namba za Azaboy. Hey. Azaboy. Huyu kijana huyu. Unajua labda tu nikwambie ni kuna kuibia isiri. Alikuwa anasumbuliwa na Azaboy, mta 06 50. Uko sio nataka namba za Azaboy. Haya, chukua. Mimi nakuonea huruma. Mimi nakaa Gongo la Mboto. Nadhani nikishataja Gongo la Mboto yani kuna picha inakujia, watu wanagombania magari, wanaruka ukutani. Mtu anapanda kwenye tairi anaingia dirishani. Yaani kuna picha fulani inakujia hivi nikitaja Gongo la Mboto, si ndio? So, yani oya, Gongo la Mboto kupata siti ni kazi. Yaani ukitaka upate siti Gongo la Mboto, unatakiwa upande gari ugeuke nayo, ndio siti utaipata. Yaani unaenda Gongo la Mboto, inatakiwa kwanza uende Gongo la Mboto, ukapande gari ukiwa Gongo la Mboto, ili ugeuke na ile gari ukiwa unaenda Gongo la Mboto. Dommy Diarra, they call me Joshua Mahamud.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.